Fatu, naona umefika ndani ya wakati.
Abe. Ah, kawaida yangu. Si unajua mambo ya wito tena.
Umependeza. Pendaga pigo zako hizi. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Unajua mimi huko nampenda Mwajuma. Nakosaga nafasi ya kumwambia. Sasa wewe ni rafiki yake. Nilikuwa naomba umpelekee ujumbe wangu kwamba nampenda na mimi nia yangu sio kumchezea. Yaani nahitaji tufunge ndoa. Tuwe pamoja.
Mambo vipi?
Safi.
Sasa samani kidogo.
Bila samani.
Unakuonaga unapita pita na Mwajuma, sijui ni rafiki yako yule au nakufananisha.
Eh, namjua ni rafiki yangu.
Sasa nilikuwa na shida moja, nilikuwa nahitaji unisaidie namba yake ya simu.
Mimi namba yake siwezi nikakupa. Na wewe namba yake ya nini?
Nahitaji niongee naye kwa mazungumzo private, hutaki kujua wewe.
Kwa hiyo wanaume wote hamjaniona hata mimi, nimemuona Mwajuma tu.
Wanaume wangapi sasa? Ni mimi ndo nayekwambia wewe, sio kwamba hatujakuona. Nimekuona ila nahitaji namba ya Mwajuma na nani na mazungumzo naye peke yangu.
Chukua namba yangu tuwasiliana.
Kwa sasa nini?
Tunaongea.
Sio kuzungumza, nakwambia na shida na Mwajuma, sio wewe. Ingekuwa wewe ningekwambia wewe nipe ya kwako, nataka ya Mwajuma.
Mimi namba sikupi.
Kwa nini sasa? Kwa nini nini? Unakuwa kali pumbavu sasa, una deka eti. Shenzi kabisa.
Unaona hapa kodi mpya mpya nini?
Eh, mwanangu hakika.
Safi. Ah, ila sababu nauza babu. Jana nimepita pale mzigo ulikuwa wa kutosha.
Eh, mwanangu. Unajua mwanangu mimi sipendi faida kubwa.
Nasema nataka nielekee pale chini kwa kina Mwajuma.
Lakini mbona Mwajuma mimi jana nimekutana naye stendi ni kama vile alikuwa anasafiri.
Anasafiri hivi bila kuniambia.
Yote alikuwa amekupanga.
Sema fresh, hamna noma. Ngoja mimi nifike huku chini.
Haina noma basi mwanangu, tuko pamoja.
Na maana huyo mshikaji amemuelewa kabisa yule mdada.
Eh, mwanangu, unajua kila mtu anapenda.
Ila kweli mwanangu mwenyewe nini kale nilikuwa nimeshakatizimia nini kale kadada.
Eh.
Sema nini? Wacha tu mshikaji aishi.
Achana naye bwana. Anasema sasa nini? Ule mzigo unakuja lini?
Mzigo Jumatatu kwenye saa 7 saa 7 hivi. Mzigo utakuwa ushafika.
Au sio? Basi haina noma. Huo mzigo kisha kuja utanicheki basi.
Haina noma, mimi mwenyewe nitakupanga, tutakupigia simu.
Amina.
Be.
Hivi unajua nimechoka?
Umechoka nini sasa na wewe dada? Sasa hivi tu.
Yaani kutoka kule natembea mpaka hapa. Mwendo ni mrefu, njia inaendelea. Sioni hata kama tunafika.
Yaani kutoka pale stand mpaka hapo umeshachoka?
Nimechoka ndio. Ni wapi kwani?
Tunavuka daraja, center, nyumbani.
Muda mwingine unasema mapema, kipindi tulikuwa pale stendi unasema kama ni mbali ili nichukue hata boda. Sasa kunitembeza huku mimi nachoka, matope, manini, yaani utafikiri nimetoka shambani.
Dada, na ukizoea tutakanyaga hadi mavi ya ng'ombe.
Na wewe nimekuja kukanyaga mavi ya ng'ombe.
Bibi, dada Amina anachelewa.
Be. Hapana, achelewi, yumo njiani anakuja.
Bibi, mimi na shauku ya kumwona dada yangu mkubwa.
Yaani utamuona tu, yumo njiani anakuja.
Na Amina atatuletea zawadi nyingi kutoka mjini.
Atakuletea zawadi nyingi za mjini, lazima utazipata tu.
Sawa bibi.
Kama unavyoona hapa ndio senta yetu, tunakuja kuemelea hapa jioni.
Mbona dogo sana?
Kivipi?
Ila nisishangae panatosha kwa matumizi yenu.
Hamna, ni pakubwa. Ifika jioni watu wanajaaga hapa. Watu wanakuwa wengi.
Hamna, sio kama mjini kwa kweli. Kijijini ni kijijini tu. Sababu anafanya nini? Anachoma mkaa au?
Hamna, achomi mkaa, analainisha mawe.
Alafu
kwa ajili ya kuyapasua.
Nyie na huku mna maisha magumu.
Kweli dada, leo umepika chakula kitamu sana.
Hivyo Boni mdogo wangu, utanisifia mpaka lini? Lini utaoa ili uwe unamsifia mke wako?
Wewe kinachokuchekesha ni kitu gani?
Mwache acheke.
Lakini dada, jambo la kuoa sio jambo la kukurupuka kama unavyofikiria. Siku zote mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo sio jambo la kukurupuka kama unavyodhani.
Yaani aolewa achike, afu ndo uoe. Haya.
Wewe ndio umeyazungumza hayo lakini.
Hivi dada, huko mnapenyaga mnachambua vitu kama hivi?
Hata hamna. Yaani kule nishe kuona labda maharage ndo anachambua. Na hapa ninachambua tu hivi vitu. Sijui hata vinaitwaje.
Wewe, hizi zinaitwa mbaazi.
Kwa hiyo mnapikaga kama maharage?
Eh.
Mnaunga kabisa?
Wewe, haziungwi, tunakula chukuchuku.
Alafu mnakula na nini? Na ugali?
Dada, kwani hujawahi kula?
Sijui kula vitu kama hivi.
Huko mjini si ni pazuri?
Ni pazuri lakini mpaka uzoee.
Hivi dada, ulisema utanipeleka na mimi huko mjini.
Sasa nikikupeleka wewe, bibi yako utamwacha?
Kwa kweli hii hali hapa ya kijijini mpaka sasa inanichanganya.
Ukiwa na maana gani?
Mvua hainyeshi, na jua linaendelea kupiga tu.
Ni kweli kutokana na hali hapa kijijini jua linawaka sana, na ndio maana inapelekea mpaka mazao yanakauka.
Kwa hali inayoendelea hapa kijijini tunavyoona mazao tutakosa. Kwa sababu jua linawaka sana.
Kwenye shamba langu kule nimekuta kuna ng'ombe zimepita. Sasa nashindwa kuelewa ni nani amepitisha.
Ingekuwa mvua inanyesha, mazao yamestawi, mtu asingeweza kupitisha ng'ombe mle.
Na hapa kijijini pamekuwa tuna watu waharibifu. Huwezi ukaona mazao ya mtu afu ukapitisha ng'ombe mle.
Tuachane na hayo. Mimi kuna jambo moja linalonisumbua sana kwenye akili yangu mpaka sasa hivi.
Jambo gani hilo?
Kuhusiana na kuoa. Yaani imefikia hatua mpaka dadangu naye ananihimiza kuoa. Yaani kiukweli kwa hapa kijijini mimi sijaona mwanamke wa kumuoa. Bado sijafikiria kabisa na kwenye akili yangu sijapanga kabisa kuoa kwa sasa hivi.
Kaka, kufika dada kukuambia kuoa, tayari ameshaelewa wewe ni mtu mzima na yeye pia ni mtu mzima. Kwa hiyo hapo mimi nakushauri uoe. Hakuna kitu kingine.
Ukizungumzia jambo la kuoa, hilo ni jambo lingine, ni issue serious. Kwa hiyo inatakiwa sio kukurupuka. Na mke mwema siku zote anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo bado naisikiliza sauti ya Mungu inasema nini.
Kwa hiyo dada unategemea au anakuletea maji ya kuoga kila siku au anakubakizia ugali?
Mimi nahisi na wewe ni wale wale, huna tofauti na dadangu.
Hey, hivi huyu yuko sawa kweli huyu?
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, siwezi nikajua kwamba yuko sawa yuko sawa. Kwa sababu gani? Mimi bado umri wa kuoa sijafikia.
Sasa dada yake mtu mzima anamuelekeza kuoa, hataki. Sasa
Kaka, kuoa ni maamuzi ya mtu. Yeye kwa maamuzi yake bado yani anaona bado hajafikia maamuzi ya kuoa.
Tayari ameshakuwa mtu mzima, inabidi aoe. Sasa atakuwa anabakiziwa ugali kila siku na dada yake.
Hayo ni maamuzi yake sasa.
Maganda, hebu subiri kwanza niji selfie.
Maana yake ndo nini?
Yaani inamaanisha kwamba usubiri nijipige picha.
Labda twende nikupeleke kule hivi, kuna miwa mizuri, eneo zuri.
Kuna miwa mingi?
Eh.
Hadi naweza kupata ya kula?
Yaani mingi mno, yani unapata hadi ya kula.
Ah, okay, sawa twende.
Kwa majina naitwa Joseph Steven Nyamsika. Kwa kweli watazamaji na washauri kwamba watufuatilie kwa makini, wasisahau pia kuingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, waweze kushare, kulike, na tunaamini kwamba kampani yao ndio itasababisha sisi tuendelee kutoa kazi nzuri na za kupendeza. Asante sana.
Amina.